Alex Mwakideu anaendelea kujipata tu pabaya pale katika mitandao za kijamii akiwa tu na sister yake ambaye pia anajulikana kama Rozina Mwakideu, ambao kwa interview ambayo pia waliweza kuifanya hivi majuzi, ambao pia Rozina Mwakideu aliweza kuexpose former husband wa kwake, kitu ambacho pia kiliweza kutrend sana pale katika mitandao za kijamii. Lakini Robert Burale ameweza kuchukua different direction na kuweza kuamua kufungulia Mwakideu pamoja na sister yake Rozina kesi katika Milimani Law Court, ambao pia inasemekana tu ya kwamba atakuwa tu amewafungulia kesi ya 20 million, huenda tu anadai kulipo fine ya 20 million. Na ukiangalia kesi ambayo pia ameweza kufile, aliweza kusemekana tu ya kwamba ameweza kuharibiwa jina katika social media na ex wa kwake, na pia tu aliweza kutumia broadcast ya Alex Mwakideu kuweza kumharibia jina wakiwa tu kitu moja, kwa sababu Alex Mwakideu na Rozina Mwakideu ni familia moja, na ni kitu ambacho pia Robert Burale anafikiria labda tu ya kwamba ilikuwa tu setup fulani hivi ambao pia waliweza kuja pamoja kama familia ili kuweza kujaribu kumharibia jina, kwa sababu Robert Burale ni mtu ambaye pia anajulikana tu hapa nchini Kenya kwa kuweza kupatiana advice za kwake, na pia ni pastor ambaye pia anajulikana sana kwa kuweza kuencourage especially Gen Z, lakini katika recent days ameweza kujipata pabaya sana baada tu ya mke wake ama ex wa kwake Rozina kuweza kumexpose pale katika social media, na watu wengi tu zaidi kuweza kumuona in a different way Robert Burale, ambaye pia watu wengi tu zaidi walikuwa wamemzoea kuweza kupatiana advice ambazo pia most of the ambazo pia zinasaidia watu sana. Issue ambazo pia watu wengi tu zaidi baada ya kuwa exposed, watu wengi tu zaidi wameweza kumwingilia Robert Burale pale katika mitandao za kijamii, kitu ambacho pia kimeweza kuforce tu Robert Burale kuweza kuchukua action na kuweza kupeleka Alex Mwakideu kwa koti ili tu watu waweze kuhakikisha tu ya kwamba ama kuweza kuchukulia very serious kabisa. Na tayari tu Alex Mwakideu ameweza kuconfirm ya kwamba ameweza kuwa offered na letter ambayo pia imeweza kupelekwa Milimani Court, ambayo pia ni kesi atakuwa anaingoja sana, kwa sababu ameweza kusema kwamba yuko standby ama yuko ready na lawyers ambao pia watakuwa na represent Alex Mwakideu kule kwenye court, na ni issue ambao pia Wakenya wengi tu zaidi watakuwa na follow kuweza kuangalia itakuwa kwaje ama itaendaje, kwa sababu tayari kesi iko na Alex Mwakideu pamoja na Rozina Mwakideu wanastahili kulipa 20 million. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia katika Udaku 254. Cha kufanya na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
I mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.